Tunatumai hamjambo, na kama ni hivyo tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni sana.
Tarehe 21 atakuja.
Ninayo nia ya kuitikia wito huo.
Spika Ndugai asisitiza CAG kufika mbele ya kamati. Mwenyewe asema ataitikia wito.
Mwenyekiti alipoanza kufanya kazi yake na kamati ikapitiliza kile kiwango.
Wananchi waamua kulinda hifadhi kuwazuia viongozi kuvuna magogo mkoani Geita.
Maoni ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa yaendelea kukusanywa Dodoma.
Na idadi ya waliokufa kwenye shambulio la kigaidi nchini Kenya wafikia 21. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, alasiri, lunch, morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amemsisitiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufika mbele ya kamati ya Bunge ya maadili kama alivyoagizwa ili kutimiza haki yake ya kujitetea kufuatia kauli aliyoitoa akihojiwa na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, ambapo inadaiwa ni ya kulidhalilisha bunge kuwa ni dhaifu. Spika Ndugai amesema hayo Dar es Salaam wakati alipozungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha kamati ya uongozi ya chama cha mabunge wanachama wa Jumuiya ya Afrika, Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika, ambapo amebainisha hawana nia mbaya kufanya hivyo bali ni njia moja ya kuondoa utata katika suala hilo. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu spika wa bunge kutoa wito wa kumtaka mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Juma Assad kufika mbele ya kamati ya bunge ya maadili ili kueleza ni kwa namna gani bunge lilivyo dhaifu kama alivyodai wakati akihojiwa akiwa nje ya nchi.
Badala ya wabunge kwenda kwa upande wa hesabu za serikali, badala ya wabunge kwenda kufanya hiyo kazi wao wenyewe, wanaajiri mtu anaitwa CAG. Huyo ndiye anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamuonyesha kwamba bosi wako ni huyu.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai ametoa ufafanuzi juu ya ufanyaji kazi wa kamati mbili za hesabu za serikali PAC na kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC, ambapo amesema hazijavunjwa bali wajumbe wake kwa sasa wanaungana na kamati nyingine na kuendelea na vikao.
Kamati hizi mbili wajumbe wake hawatafanya zile kazi zao ambazo ni traditional kwao. Watafanya kazi kupitia hizi kamati nyingine. Kwa hiyo wametawanywa kwenye kamati nyingine, lakini bado ni wajumbe wa LAC, bado ni wajumbe wa PAC. Ila kwa sasa hawatakuwa na assignment zinazohusu kamati zao. Umenielewa eh? Kwa hiyo sio reshuffle, hapana. Kamati ziko pale pale na uongozi wake uko pale pale, lakini kwa sasa tumesimama kidogo kwa kamati hizo mbili hadi baada ya tarehe 21.
Aidha, Spika amewataka wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi kuachana na kauli hasi dhidi ya taifa lao hususan wanapokuwa nje ya Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na wakati huo huo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad amesema ana nia ya kuitikia wito wa spika tarehe 21 mwezi huu ili kuendelea kudumisha uhusiano mzuri kati ya ofisi yake na Bunge la Tanzania. Profesa Assad amesema hayo leo Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari, huku akisema majibu yake katika mahojiano hayakuwa na lengo la kulidhalilisha Bunge la Tanzania na ni miongoni mwa lugha ambayo inatumiwa na wakaguzi katika utendaji wao.
Majibu yangu katika mahojiano yaliyozua mjadala hayakuwa na nia ya kulidhalilisha bunge hata kidogo. Maneno kama udhaifu, yani weaknesses, au mapungufu, yani deficiencies, ni lugha za kawaida sana kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo na taasisi mbalimbali. Kama mmewahi kupitia baadhi ya ripoti zangu, mtaona kwamba maneno haya yametumika mara nyingi katika kukazia maudhui mbalimbali ya hoja za ukaguzi. Watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri tofauti ya maneno haya na maneno kama haya. Yametokea malumbano makali na marefu katika nyanja zote za mawasiliano kuhusu rai, nafasi yani positions, na maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa na viongozi, wanasiasa pamoja na wachangiaji wa kawaida. Mimi binafsi na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi hatuna namna ya kuathiri tafsiri za viongozi, wanasiasa na wachangiaji wa kawaida. Tunashauri sisi ni kwamba uungwana utawale katika mawasiliano yetu. Sasa tarehe 15 Januari 2019, yani siku mbili zilizopita, nilipokea wito wa kisheria yani summons ulionitaka mimi kutokea mbele ya kamati ya bunge tarehe 21 Januari 2019. Kwa mantiki hiyo hapo juu ya kudumisha mahusiano mazuri kati ya ofisi yangu na bunge, ninayo nia ya kuitikia wito huo wa tarehe 21 Januari 2019.
Na ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Juma Assad. Wakati hayo yakijiri, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amewakosoa wanasiasa wanaoona mswada wa sheria ya vyama vya siasa ni kandamizi kipindi hiki ambapo taasisi, vyama na watu mbalimbali wakiendelea kutoa maoni yao kwa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria pale Dodoma. Kauli ya Dr. Bashiru inaendana sanjari na ya Spika wa Bunge Job Ndugai aliyeendelea kumsihi mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe badala ya kwenda mahakamani ni vyema akaenda bungeni kwenye kamati ili kuyafikisha maoni yake. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Dr. Bashiru amesema CCM baada ya kupitishwa kwa mswada huo kitakuwa mstari wa mbele kusambaza elimu kwa raia ili kujua uhuru wa utendaji mzuri uliowekwa katika mswada huo, ambapo amedai demokrasia itazidi kurutubishwa nchini.
Sheria hii inataka vyama vyote vya siasa ikiwemo CCM kuwajibika kwa umma kuhusu matumizi ya fedha za michango ya wanachama na ruzuku ya serikali. Sasa kuna ubaya gani? Hii sheria ina ubaya gani? Mimi nilitamani sana sheria hii hata koma isiondolewe, lakini kwa sababu ni mjadala, tuwe huru. Yawezekana mimi macho yangu hayajawa makini sana, tuache watu wajadili, na ndio maana tumewaiteni. Hatujafunga mjadala. Kama kutakuonekana kasoro zirekebishwe, na nadhani tutumie muda huu, semeni kwa uhuru, lakini yale maudhui ya msingi ya kuwa na sheria itakayoimarisha vyama vya siasa, vyama ambavyo vitatoa mchango katika mapambano ya kujenga uchumi wetu na kujenga taifa letu, vyama ambavyo vitakuwa na viongozi wa kulinda uhuru wetu, maudhui hayo tuyaunge mkono.
Kuhusu hatua ya mbunge wa Kigoma na wenzie kwenda mahakamani kwa ajili ya kupinga mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, Spika Ndugai ameshangaa mbunge huyo badala ya kuwa katika vikao ili atoe maoni yake amekuwa katika harakati za kupinga mahakamani.
Ule mswada huko kule niwaambie ni unaendelea kama kawaida. Sasa hivi kwenye ngazi ya kamati, kianza bunge mswada unaingia. Wao kama wanakimbia kimbia kwenye kodi za Dar es Salaam mswada utatungwa. Wanatakiwa wawe kule ili wawe unawaeleza wabunge wenzako maeneo ambayo unadhani yana matatizo ili wakuunge mkono katika kurekebisha hiyo sheria iwe nzuri zaidi.
Zitto na wenzie wawili waliwasilisha pingamizi la mswada huo katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini hata hivyo, Jaji Benhajj Masudi Kayika amekubaliana na upande wa serikali na hivyo shauri hilo limetupiliwa mbali. Mjini Dodoma kwenye kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria imeendelea kupokea maoni kutoka kwa taasisi, vyama na watu mbalimbali kuhusiana na mswada huo ambao unatarajiwa kupelekwa bungeni pindi tu bunge litakaporejea tena mapema mwezi ujao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Hatua ya viongozi wa kijiji kudaiwa kukata miti kinyume na makubaliano walioafikiana katika mkutano wa kijiji na wananchi imesababisha wakazi wa kitongoji cha Suzibuye kuhama makazi yao na kwenda kulinda eneo lenye miti la ekari 24. Wananchi hao wanadai walikubaliana na uongozi mwishoni mwa mwaka jana kwamba uongozi uvune magogo kwenye hifadhi na yauzwe ili kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara na kituo cha ushauri nasaha kwenye zahanati. Esther Sumira na maelezo zaidi.
Wananchi wamesema kwa mujibu wa makubaliano yao juu ya uvunaji huo ulikuwa ni magogo 500, lakini ikawa kinyume, hali iliyowafanya wananchi kupiga yowe na kukusanyika pamoja kisha kuzuia shughuli zozote kwenye msitu huo zilizokuwa zikiendelea kufanywa na baadhi ya viongozi wa kijiji cha Shilungule.
Mwenyekiti alipoanza kufanya kazi yake na kamati ikapitiliza kile kiwango. Kamati ambao walikuwemo mule walipotoka, na sisi tukawasonga kwamba kwa nini, mbona tunaona mle pamezidi, tunaona tulikuwa tumeahidiana matimba 500, tunaona masilipa mengine tunakutana nayo usiku, kama sisi tunatoka kutembea tunakutana nayo yanavutwa kwenye ng'ombe yanapelekwa kuchanwa mbao.
Nikahoji kwa mwenyekiti wa kamati ambaye anaitwa Musa Salumu. Nilipomhoji nikamwambia mbona matimba yanaendelea kukatwa na wakati tulikubaliana matimba 500? Akasemaje, hivi wewe huu mlima ni wa kwako? Ukirefusha mdomo ni juu yako, wewe huwezi ukatuendesha, sisi tuna dola. Aliponijibu hivyo siku hiyo hiyo nilitoka moja kwa moja hapa nikaripoti kwa mwenyekiti wa kitongoji changu ambacho ni cha Suzubuye. Niliporipoti kwa mwenyekiti wa kitongoji, basi moja kwa moja mimi nikawa nimejikata, nikasema kwamba mimi nitakosa la kuongea kwa wananchi.
Ni wiki ya tatu sasa, jua, mvua, baridi vyao, baadhi ya wananchi waliojitolea kuulinda msitu huu kufuatia baadhi ya viongozi kukiuka taratibu za uvunaji wa misitu.
Na mpaka sasa haturuhusu kwamba wanaochanja kuni waweze kupita humu au wanaokuja kuchana ambao waliokuja kukubaliana kwamba waje humu katika huu msitu kwa wanachukua hizi miti, hatuwezi tukawakubalia.
Nyuma yangu kama unavyoona ni kizuizi ambacho wamekiweka wananchi kwa ajili ya kuzuia wananchi, pikipiki pamoja na magari yasiweze kupita kwa ajili ya kubeba magogo yaliyokatwa kinyume na taratibu ambazo wameziwekea wananchi. Mbali na uvunaji wa magogo hayo kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huo.
Tumekaa mkutano wa kitongoji, sasa tunaenda kwenye mkutano wa kijiji ili waweze kutusomea mapato na matumizi, kwamba jinsi gani wametumia na mamlaka hayo wamewapata wapi.
Kwa imani ambayo nayo na uelewa nilionao kwamba kitu afya kwamba ni muhimu zaidi kuliko kukaa na ile hifadhi.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Watu 9 wanashikiliwa na polisi nchini Kenya kufuatia shambulio la kigaidi lililotokea juzi kwenye hoteli ya kifahari ya Dusit, Nairobi. Idadi ya watu waliokufa kwenye tukio hilo linalotajwa la kigaidi wameshafikia watu 21. Tupate taarifa zaidi.
Wanamgambo wote watano waliokuwa ndani ya jengo hilo la kibiashara kutekeleza shambulio hili waliuawa, na shughuli inayoendelea sasa ni kwa vyombo vya usalama kutafuta washirika waliohusika kuwezesha shambulio hilo ambao hawakuwemo ndani ya jengo hilo. Kikundi cha kigaidi chenye makazi yake nchini Somalia, Al-Shabaab, kimedai kuhusika na shambulio hili. Imeelezwa kuwa idadi ya watu waliouawa katika eneo la hoteli ya Dusit imeongezeka baada ya kugundulika miili ya watu 6 zaidi na kifo cha polisi aliyejeruhiwa. Polisi nchini humo wanasema wanaimani kuwa hakuna mtu yeyote aliyekwama ndani ya hoteli hiyo na majengo ya karibu katika operesheni ambamo watu 700 waliokolewa. Michael Ruto ndiye mmiliki wa kampuni inayoshughulika na ulinzi katika hoteli ya Dusit ambayo askari wake wawili waliuawa kwenye shambulio hili.
We are providing security services to Dusit Hotel.
Tunatoa huduma za ulinzi kwa hoteli ya Dusit.
And I'm here because two of my colleagues were caught in this, and we are here to support the family as a company.
Niko hapa sababu wenzangu wawili walikutwa na janga hili. Hivyo kama kampuni tuko hapa kushirikiana na familia.
Ndugu na jamaa wanaendelea kutambua watu waliopoteza maisha kwenye shambulio hili, huku wengine wakijitokeza kuungana nao katika kuomboleza. Ulinzi umeendelea kuimarishwa kwenye eneo la tukio, huku wataalamu wa mabaki ya mabomu wakiendelea na uchunguzi.
Na bado naendelea kuwa nasi katika habari muda huu, na mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary.
Soko la viungo nchini la yumba, wengi waanza kukimbilia vinavyotoka nje ya nchi. Na mamlaka ya hali ya hewa yatoa ufafanuzi wa ongezeko la joto nchini.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News. Biashara ya viungo mbalimbali vya chakula vinavyozalishwa nchini inadaiwa kushuka kutokana na kuwepo kwa viungo hivyo kutoka nje ya nchi. Licha ya changamoto hiyo, Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limesema linaendelea kuongeza ubora wa viungo vya chakula vinavyopatikana hapa nchini kwa kuanzisha kilimo hai ambacho huziongezea thamani bidhaa hizo. Huyo hapa Ali Isa.
Visiwa vya Zanzibar vimebarikiwa aina mbalimbali za viungo, yani spice, ambazo huchangia katika pato la taifa.
Sasa tena jua limetua.
Hapa ni katika shamba la viungo la serikali Kizimbani Unguja, ambapo viungo kama mdalasini, pilipili manga, vanila, mchaichai, kongomanga, manjano na viungo vingine huoteshwa. Mbali ya kuwepo kwa shamba hili, bado vipo viungo vinavyoingizwa kutoka nje ya nchi na kufanya soko la viungo vinavyozalishwa nchini kuanza kudorora. Mkuu wa idara ya masoko wa ZSTC Salim Abdullah Kibe amesema wanaendelea kuwahamasisha wananchi kuzalisha viungo kwa wingi ili waweze kukabiliana na ushindani wa ndani na nje ya nchi.
Kwa kuanzia tumeanza na mfumo wa kilimo hai, yani kilimo ambacho hakitumii mbolea hizi za viwandani ama mbolea za kemikali. Mbolea ambayo inaruhusiwa kutumia ni hii ya samadi ya wanyama pamoja na majani ambayo yale unayaweka maalum kwa ajili ya mbolea. Mazao yanayozalishwa Zanzibar kwa bahati yanakuwa yana ladha nzuri ama ile uhalisia wa ladha yenyewe. Kwa mfano mdalasini wa Zanzibar ama katika visiwa vyetu hivi unakuwa una harufu nzuri, lakini na ule ukali, kwa sababu mdalasini unatakiwa uwe mkali kidogo, ukiutafuna we unakera mdomoni. Ile ladha yake ya ukali ndo uzuri wake.
Nao wafanyabiashara na watumiaji wa viungo jijini Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti juu ya ongezeko la matumizi ya viungo, yani spice, kutoka nje ya nchi.
Ukija kwenye viungo hivi vya pilau, kuna vya Kenya, kuna vya hapa, kuna vya Zanzibar. Vya Zanzibar 2000, vya Kenya 4500, vya hapa 2500. Ni ubora. Wengine wanaangalia majina, mwingine anakuja akisikia tu Zanzibar anataka Zanzibar. Mwingine huwa vya hapa ni vizuri sana, lakini wanang'ang'ania Zanzibar.
Tofauti yake ni mkubwa, kwa maana vingine vinasafirishwa kwa bei kubwa, alafu vingine vya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana changamoto inakuwa hiyo kubwa sana.
Inaelezwa kwamba Indonesia ni nchi ya kwanza duniani kuzalisha mdalasini, ikifuatiwa na China na India, huku Vietnam ikiongoza kuzalisha pilipili manga, China ikiongoza kwa kuzalisha hiliki na Zanzibar ikiwa nafasi ya tatu kwa uzalishaji wa karafuu duniani. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Na viongozi wa Umoja wa Afrika AU wanatarajia kukutana juma hili huko makao makuu ya umoja huo Addis Ababa, Ethiopia, ambapo watajadili kuhusu matokeo ya uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkutano huo umetanguliwa na mkutano wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambako unaendelea hivi sasa chini ya mwenyekiti wake Rais wa Namibia Hage Geingob. Mkuu wa umoja huo Musa Faki Mahamat amesema pamoja na hilo, hali bado ni ya wasiwasi nchini humo baada ya kutangazwa matokeo ambayo bado yanatia shaka. Hivi sasa DRC, mahakama ya katiba inaendelea kusikiliza malalamiko dhidi ya matokeo ya uchaguzi yaliyompatia ushindi kiongozi wa upinzani Felix Tshisekedi. Mahakama hiyo ilianza kwa kusikiliza malalamiko ya Martin Fayulu aliyeyataja matokeo hayo ya uchaguzi kuwa ni mapinduzi. Matokeo ya awali ya uchaguzi yalimpatia Felix Tshisekedi asilimia 38.57 ya kura dhidi ya asilimia 34.8 za Martin Fayulu. Mgombea aliyeungwa mkono na Rais Joseph Kabila, Emmanuel Ramazani Shadary, amemaliza watatu kwa kujikingia asilimia 23.8.
Cependant, Japokuwa hali kwa ujumla wake kwa sasa imetulia, bado inatia wasiwasi. Kusema kwa uwazi ni kwamba kuna mashaka makubwa kuhusu uthibitisho wa matokeo yaliyotangazwa na hivyo kuendelea kusumbua akili za Wakongomani na kaka zao duniani kote.
Et de leurs frères et amis de par le monde.
Ni Musa Faki Mahamat huyo mkuu wa AU. Kutokana na kutokea kwa mfululizo wa matukio ya kupotea na kuuawa kwa watoto mkoani Njombe, jeshi la polisi limesema limeanza kuchukua hatua ya kuwabaini wahalifu ambao wanatajwa kuwa huenda ni watu wenye imani za kishirikina wanaoshirikiana na baadhi ya waganga wa kienyeji wanaojihusisha na upigaji ramli.
Kumekuwa na matukio kama manne ambayo kidogo yamevuta hisia kali kwa wananchi. Matukio hayo ni kama vile mauaji ya kunyongwa, kujeruhi na kujaribu kutekwa kwa wanafunzi ambao kwa umri ambao wa miaka 5, 4 mpaka 6. Kwenye strategy za kuwakamata wanaojihusisha na matukio haya. Vile vile kuhusiana na hawa waganga wa tiba asilia, sasa hivi ninavyosema wako hapo ndani. Mkuu upelelezi mkoa anaendelea na viongozi wa waganga asilia ili kuweza kupanga mikakati kuhusiana na kuwakamata wanaojihusisha na matukio haya.
Serikali ya wilaya ya Tabora mjini imeendelea kuwasisitiza wafanyabiashara wa ng'ombe watakaopeleka au kununua ng'ombe mnada wa Ipuli, hata kama ni mmoja, watalazimika kutumia usafiri wa gari kubeba, na yule atakayekaidi atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kutozwa faini. Uamuzi huo unakuja baada ya kukamatwa kwa zaidi ya ng'ombe 400 wa mfanyabiashara aliyokuwa eneo la mnadani akisubiri kusafirishwa kupelekwa Dar es Salaam, hatua iliyoibua malalamiko ya wafanyabiashara. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Mara baada ya mvutano mkubwa uliojitokeza hapo jana baina ya wafanyabiashara ya ng'ombe na viongozi wa serikali juu ya hatua kukamatwa kwa ng'ombe 400 na kuwatoza faini kwa kile kinachodaiwa kukiuka sheria ya mipango miji na mifugo, viongozi wa serikali wakiambatana na mkuu wa wilaya Tabora mjini wamefika tena hii leo eneo la mnadani na kueleza msimamo wa serikali juu ya kadhia hiyo.
Kwamba mifugo yote itakuja kwa malori au fuso siku ya mnada au kabla ya mnada. Hakuna mifugo yote ambayo itakuwa inaletwa kwa kuswagwa, na baada ya mnada mifugo itapakiwa kwenye kipakilio hichi hapo, watarudishwa kule walipotoka. Na naomba hili lieleweke, huu ndo msimamo.
Lakini serikali ina mpango wa muda mrefu na ninafikiri hata fika hata mwezi wa 12 tunaangalia uwezekano wa namna jinsi ya kuweza kuiondoa huu mnada huu wa ng'ombe kutoka hapa uende katikati ya Uyui, eneo la Uyui, mpakani mwa Uyui na manispaa ya Tabora, kwa sababu tayari imeshakuwa manispaa.
Mara baada ya maelezo haya, wafanyabiashara ya ng'ombe wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza na kutafakari juu ya mwenendo mzima wa uendeshaji wa biashara ya ng'ombe na hali halisi ilivyo.
Mimi mfugaji, ng'ombe nilete imeshindikana kuzikana, ng'ombe moja ndama ya 200,000 huku imeshindikana, nirudishe tena kwa usafiri, nikauze chakula cha watoto, nikodi gari irudishe ng'ombe ile zizini. Hapo mtakuwa mmesaidia nini? Hapo mmeamua kuwa mnada huu mnada wafugaji hawataleta ng'ombe, na sisi ina maana biashara mmetuharibia sisi wa hali ya chini, mitaji ya hali ya chini.
Tunavyozungumzia soko la mifugo ni kwamba kwa ujumla wake ni muuzaji kwa upande mmoja na mnunuzi kwa uhitaji wa upande wa pili. Sasa mtu anakuja kupata hitaji lake kununua ng'ombe wake hapa wa kwenda kufanya wanyamakazi, anatakiwa pia ampakie kumpeleka kijijini. Hapo tutakuwa hatujamsaidia mtu wa chini. Tunaomba pamoja na sheria hizi zinazosemwa za manispaa wazirekebishe.
Kitendo cha wafanyabiashara kususia mnada huu ni dhahiri kwamba utafungwa, na sasa serikali itapoteza mapato makubwa yanayotokana na tozo mbalimbali zinazotokana na mnada huu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema hali ya joto kali na jua vinavyoshuhudiwa katika baadhi ya mikoa inasababishwa na uhafifu wa mvua katika maeneo hayo ambazo Hazijanyesha kwa kipindi cha muda sasa, tofauti na matarajio. Meneja wa kituo kikuu cha utabiri Samuel Mbuya amezungumza na mwandishi wetu Jamali Hashim na kusema kwa sasa mvua ambazo zinaendelea kunyesha zipo nje ya msimu na zinasababishwa na mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa, ingawa mvua hizo hazitakuwa endelevu.
Bado tumekuwa na hali sasa tunaanza kuona vipindi vya joto navyo vinaanza kujitokeza hususan katika eneo hili la ukanda wa pwani ya kaskazini na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Japo tunatarajia kwamba vipindi vya joto vitajitokeza zaidi tunapoingia mwezi wa Februari, kwa sababu sasa ndio kipindi ambacho jua la utosi linakuwa tena kwenye maeneo yetu katika awamu ya pili, kwa maana ya tulishapata vipindi vya jua la utosi katika mwezi ule wa Disemba, wakati tukiwa na jua la utosi katika kipindi hicho, jua la utosi linakuwa linahama kutoka kaskazini kwenda kusini mwa ikweta. Sasa jua la utosi linahama tena kutoka kusini mwa ikweta kwenda kaskazini, tutapata tena vipindi vya ongezeko la joto, na sasa hivi tumesha kuanza kuona dalili ya ongezeko hilo la joto.
Kadhalika, mamlaka ya hali ya hewa imekuwa ikifuatilia mifumo ya hali ya hewa hasa katika kuangalia mvua. Msimu huu ni msimu gani wa mvua?
Mifumo ambayo inachagiza kutokea kwa mvua za nje ya msimu tunaziita ni vipindi tu vya vifupi vya mvua ambavyo vinajitokeza, lakini sio mvua ambazo ni endelevu kwamba unaweza ukasema ni mvua za msimu. Lakini kwa mujibu wa viashiria vilivyopo sasa ni kwamba ili juma la pili na juma la tatu la mwezi huu wa Januari vipindi hivi vitaendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya ukanda huu wa pwani ya kaskazini na eneo lile la ukanda wa ziwa Victoria.
Mvua hizi za msimu ambazo zinazoonyesha hivi sasa, kwa mujibu wa mwenendo wenu wa ufuatiliaji wa mifumo ya mvua, zinaweza zikaleta athari gani kwa jamii?
Tarajia kwamba mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo hasa yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, kwa maana hizi mvua za msimu, tunatarajia kwamba maeneo ya mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na eneo la kusini ya mkoa wa Morogoro na mikoa ya Lindi na Mtwara, kwamba maeneo haya yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Wakati maeneo yale ya mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi na Rukwa tunatarajia kwamba kwa kipindi hiki watapata mvua za wastani. Na ni matarajio yetu kwamba katika mwezi Februari kutakuwa na mvua zitapungua sana katika maeneo haya ambayo yako bado katika msimu wa mvua, lakini tunatarajia kwamba mwezi Februari utakuwa na mvua chache katika maeneo yaliyo mengi ambayo yanaendelea kupata hizi mvua za msimu.
Kwa ujumla, kama mamlaka ya hali ya hewa na ukiwa ndo msimamizi wa shughuli hizi, mnatoa ushauri gani kwa Watanzania na kwa watu wanaofuatilia masuala haya ya tabiri za hali ya hewa?
Na itaendelea kutoa mrejeo wa hali ya hewa inavyoendelea katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo kutoa tahadhari kila inapobidi. Wito tunaotoa kwanza, wananchi waendelee kufuatilia na kutumia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa, lakini pia kuchukua tahadhari stahiki pale ambapo tahadhari imetolewa ili kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na mwenendo wa mvua hizi.
Ni Samuel Mbuya, meneja wa kituo kikuu cha utabiri. Na sasa tuungane na Mohamed Salim kupata utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo, mimi ni Mohamed Salim na huu ni utabiri wa hali ya hewa. Nianze kwa tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya kwamba katika maeneo ya nyanda za juu kusini kutakuwa kuna hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa, lakini pia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pia tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa. Lakini hali inayotarajiwa kiujumla kwa usiku wa leo ni maeneo yote ya nchi kuwa na hali ya mvua, huku tukitarajia hali ya bahari kuwa shwari kabisa. Upepo utavuma kwa kasi kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini. Tafsiri yake kwa lugha rahisi ni kwamba bahari itakuwa ni yenye mawimbi madogo madogo. Kesho tunatarajia hali ya mvua Katika pwani ya kaskazini, katika maeneo yote tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Tumesikia hapo maelezo kuhusiana na kuimarika kwa viwango vya joto, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 34 katika kisiwa cha Unguja. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika ukanda huu. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi, hasa katika mji wa mkoa wa Morogoro, katika maeneo ya kusini mwa mkoa huo, katika maeneo ya Mahenge, pia mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya vipindi vifupi vya mvua kubwa. Kwa hiyo ukanda huu pia tunatarajia hali ya mvua kwa ujumla wake. Nyanda za juu kusini ni miongoni mwa maeneo ambayo yako katika msimu wa mvua ambazo zitafikia ukomo mwezi Aprili, na bado mvua hizi zitaendelea kunyesha, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 14 katika mkoa wa Mbeya. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara pia itakuwa na hali ya mvua. Kwa lugha rahisi ni kwamba kesho nchi yote inatarajiwa kuwa na hali ya mvua, lakini nikukumbushe ya kwamba mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya nyanda za juu kusini. Mimi ni Mohamed Salim na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Tume ya uchaguzi yasema maandalizi ya uchaguzi mdogo wa madiwani yakamilika. Tutakukutanisha na mlemavu aliyekataa kuwa ombaomba afungua karakana.
Na sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athumani Kihamia amezungumzia matayarisho ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Mwanyahina, halmashauri ya wilaya Meatu, kata ya Biturana, halmashauri ya wilaya Kibondo na kata ya Magomeni, manispaa ya Kinondoni. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika kesho kutwa kama Dr. Kihamia alivyoeleza alipokuwa wilayani Meatu katika mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi huo.
Nipo hapa katika halmashauri ya wilaya Meatu, jimbo la Meatu, katika kata ya Mwanyahina kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya kampeni na mafunzo ya wasimamizi wa vituo. Kwa ujumla kama mnavyoona, mafunzo yanaendelea na kila kitu kinaenda vizuri. Maandalizi katika kata hii ya Mwanahina yamekaa vizuri na kila kitu kiko vizuri, vifaa vimefika, mafunzo yanaendelea. Leo tarehe 17 ni siku ya mwisho wa mafunzo na kesho wanakabidhiwa vifaa, lakini kesho tarehe 18 ni mwisho wa kampeni. Kampeni zinafungwa kama tunavyofahamu, uchaguzi ni tarehe 19 Januari.
Matengenezo ya muda ya eneo la daraja la mto Mkundi yamekamilika na sasa watu wameanza kutumia barabara hiyo kwa wanaokwenda Dodoma na hata Morogoro baada ya sehemu ya daraja kukatika kutokana na maji kujaa. Matengenezo haya yamefanywa na wakala wa barabara mkoa wa Morogoro TANROADS, ambayo inajiandaa kufanya marekebisho makubwa na ya kudumu kwa daraja hilo ili kumaliza shida hiyo iliyojirudia. Huku kamati ya ulinzi na usalama ikitembelea eneo hilo.
Kazi hii tuliifanya jana kuanzia muda wa saa 4 na tukaweza kukamilisha muda wa saa 12 jioni, ambapo ndio tukaweza kuruhusu magari yakaweza kupita, na mpaka sasa hivi hali bado ni nzuri, barabara inapitika. Lakini bado tunaendelea na kazi. Contractor alikuwa ameshaanza mobilization, ameshaleta mawe, kokoto. Kwa hiyo pia ile ilisaidia sisi kuweza kufanya ile kazi pia kwa uharaka zaidi.
Lakini bado tuna jukumu la kupaimarisha zaidi ili kuweza kuzuia kwamba kama itatokea tena maji yakaweza kupita juu ya daraja pasiweze kukatika tena.
Kupanda matete, kupanda magugu itasaidia sana ili kusudi sasa river training, yani urekebishaji wa mto upite katika mkondo wake wa asili. Itasaidia sana kuliko mto ulivyoyumba, umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo hata unaweza kaja moja kwa moja na nguvu ya maji ikapiga hapa pakakatika, kitu ambacho sasa mto huu ukirekebisha upite katika mkondo wake wa asili, utanyoka moja kwa moja kwenda katika milango ya daraja. Kwa hiyo utakuwa umepunguza athari kuliko mto unapoona uyumba umekuja hivi, unakwenda kwenye kona moja kwa moja unapiga sehemu ile ambayo imeshakuwa dhaifu.
Dr. Kebwe Stephen Kebwe, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Uongozi wa kampuni ya Tancoal inayochimba makaa ya mawe katika mgodi wa Ngaka wilaya ya Mbinga vijijini wametakiwa kwenda jijini Dodoma kukutana na naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo ili wakutanishwe na uongozi wa kampuni ya Dangote. Uamuzi huo umekuja baada ya uongozi wa Tancoal kuomba kukabidhiwa eneo walilopewa Dangote kuchimba makaa ya mawe kwa madai sasa wapo tayari kufanya kazi hiyo kwa kuwa wana vifaa vya kutosha kutekeleza jukumu hilo. Mawazo Mwaijengo anatufahamisha zaidi.
Tancoal ni kampuni inayochimba makaa ya mawe katika mgodi wa Ngaka uliopo katika halmashauri ya Mbinga vijijini mkoani Ruvuma. Mgodi huo unaotegemewa karibia na nchi nzima ya Tanzania, hasa katika swala zima la matumizi ya viwanda, ambapo hata viwanda vya nje ya nchi vinatumia makaa ya mawe yanayotoka katika mgodi huo ambao kwa sasa unazalisha kwa siku tani 3,000. Siku za hivi karibuni kampuni ya Tancoal iliripotiwa kuwa na upungufu wa vifaa vya kutumia kuzalisha makaa ya mawe katika mgodi huo, lakini kwa sasa kampuni hiyo imejinasibu kuwa wana vifaa vya kutosha na wanaiomba serikali kuwarudishia eneo alilopewa Dangote.
Mimi mwenyewe ambaye nilikuja pale ofisini kwako kuleta hayo malalamiko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapata any feedback kwamba imefikia wapi, lakini kusema kweli mimi kama mine manager pia na planning engineer wa hapa tungependa hilo eneo turudishiwe, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumeshapangilia matumizi ya hilo eneo.
Ndio.
Eneo tulilonalo bado sasa linataka kuzidiwa. Utakuwa na vifaa vingi, lakini kama huna leseni iliyotanuka bado vile vifaa vitakusaidia sana.
Nyongo ni naibu waziri wa madini, anasema kwa umuhimu wa jambo hilo kunahitajika kikao cha dharura kwa pande zote mbili, kati ya kampuni ya Dangote na kampuni ya Tancoal.
Sasa yeye anashindwa kuchimba, kapewa kitalu cha kuchimba, na nyinyi mmeshindwa, mnataka kitalu chenu kirudishwe ili mchimbe. Sasa huu mkanganyiko huu ni lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa agizo la Dangote kupewa eneo la kuchimba mwenyewe ili aondokane na uhaba wa nini, wa makaa ya mawe. Sasa yeye anakumbana na vikwazo na nyinyi mnalitaka lile eneo. Hebu tukae pamoja, niwaite tushirikiane na Mheshimiwa Waziri wangu, tukae kwa pamoja, nyinyi na Dangote tujadili, tuone ni namna gani ya kuweza kuondoa hii dispute ili tuweze kuelewana, ili na wao wapate makaa mawe, lakini na nyinyi muweze kufanya kazi yenu.
Lakini kikwazo kikubwa inaonekana ni ubovu wa barabara ambayo wamemweleza naibu waziri kwamba kama watatengenezewa barabara basi adhima yao ya kufikisha tani 5,000 kwa siku itakamilika. Kutoka katika mgodi huu wa makaa ya mawe hapa Ngaka, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News, Ruvuma.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mara TAKUKURU imekamilisha uchunguzi wa miradi mitatu ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13.6 ambapo majalada ya uchunguzi huo yapo katika hatua ya maamuzi. Mkuu wa TAKUKURU mkoani Mara Alex Kuhanda amewaambia waandishi wa habari mkoani Mara ikiwa ni taarifa ya robo ya mwisho ya mwaka 2018 ambapo amesema uchunguzi wa miradi miwili ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1 upo katika hatua za mwisho.
Na miradi hii ilikuwa inahusu idara ya afya, maji, ujenzi wa barabara pamoja na ujenzi wa madarasa katika shule za msingi na sekondari.
Hii miradi jumla ya thamani yake ni shilingi bilioni 38.8. Katika miradi hiyo tumeweza kukamilisha uchunguzi 3 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 13.6 na chunguzi zingine 2 za miradi mbalimbali zenye thamani ya shilingi bilioni 2.1 zipo katika hatua za mwisho kukamilisha uchunguzi. Uchunguzi utakamilika muda wote kuanzia sasa kutegemea na upatikanaji wa mashahidi na watuhumiwa. Kwa upande wa dawati la elimu kwa umma, tumeendelea kuimarisha klabu zetu na jumla ya klabu za wapinga rushwa 21 tumezitembelea na kuziimarisha. TAKUKURU kwa kipindi hiki cha miezi mitatu tumeweza kusaidia ulipaji kodi kwa jumla ya shilingi milioni 800 ambazo zilikuwa zinaelekea kuingia katika mikono isiyo salama. Na kwa kipindi cha Januari mpaka Juni tuna malengo mawili makubwa. La kwanza ni kukamilisha uchunguzi wa miradi hii ya maendeleo ambayo tumeanza nayo, na la pili tutaweka nguvu zaidi katika kuhakikisha wanaokwamisha ulipaji wa kodi ya maendeleo tunapambana nayo.
Alex Kuhanda, mkuu wa TAKUKURU Mara. Serikali mkoani Lindi imetangaza kuridhia kuendelea kwa shughuli za uchimbaji wa madini ya graphite ambao unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 400, hatua inayokuja baada ya kusitishwa kwa shughuli katika kipindi cha miaka mitatu sasa. Mradi huo unatajwa kuathiri watu 765 na tayari fidia ya thamani ya shilingi bilioni 7.45 imelipwa kwa waathirika 758. John Kasembe ana taarifa zaidi.
Uwekezaji wa mradi huo unaokadiriwa kufikia dola milioni zaidi ya 400. Kati ya changamoto zilizokumba mradi huo ni ulipwaji wa fidia. Akitolea ufafanuzi wa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema kumekuwepo kwa miradi mikubwa mkoani humo ambayo mafanikio yake hayaridhishi.
Tulifanya uthamini wa kina kabisa, watu 765 ukiondoa watu 9 ambao walikuwa na kinyongo, hawa hawajalipwa. Lakini serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Uranex ambayo ndio wenye mradi, tulimaliza zoezi na kampuni kalipa bilioni 7.45. Hawa 9 ambao hawajalipwa hela zao bado zipo.
Aidha amesema mradi huo unaokadiriwa kutoa ajira za kudumu zaidi ya 400, ameitaka kampuni ya Uranex kuanza rasmi shughuli zake.
Wengi tunajua umuhimu wa madini haya graphite yanavyotumika. Ni madini ambayo kwa sasa yanahitajika sana duniani. Taratibu zote zilishafanyika na wananchi wameshahusishwa kwa kiwango kikubwa, ofisi ya wilaya ya Ruangwa, ofisi yangu ya mkoa na serikali kwa ujumla. Ili jambo tumelifanya kwa umakini mkubwa sana, na kwa hiyo tumefika mahali pa kutangaza kwamba kampuni ya Uranex sasa inaweza kaendelea na shughuli zake bila matatizo yoyote.
Mradi huo wa Bunyu upo kijiji cha Matambarale wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mlemavu wa miguu George Kiduta, mkazi wa Mwanza, aliyekataa kuwa ombaomba na kuamua kuunga mkono sera ya viwanda kwa kufungua karakana ya utengenezaji wa viatu na kutoa ajira kwa vijana, ameshauri serikali kuangalia upya sera ya walemavu na uratibu wa utoaji wa mikopo kwa halmashauri kwa madai kuwa baadhi ya masharti yanachochea ongezeko la ombaomba mitaani. Akiongea na Azam News ofisini kwake Makoroboi jijini humo, pamoja na mambo mengine, George amesema 2% za walemavu zinazotolewa na halmashauri haziwafikii walengwa, hususan wajasiriamali wadogo, kutokana na sharti la kuwataka kujiunga kwenye vikundi. Habari zaidi na Innocent Alois.
Ukimtazama kwa haraka huwezi kudhani kama ni mlemavu wa miguu.
Sasa kitendo cha kuvunjika uti wa mgongo nafikiri ndo safari ya kutumia miguu ikaishia hapo.
Huyu ni George Kiduta, mkazi wa Mwanza, ambaye baada ya kuvunjika uti wa mgongo alipoteza ndoto za mafanikio.
Kazi ya kwanza ambayo nilifikiria baada ya kupata ulemavu na baada ya kuzunguka sana kurudi kutoka kule vijijini ilikuwa ni ya kuombaomba.
Hii ni baada ya kutengwa na jamii, ambapo mfariji pekee aliyesalia ni mke wake kipenzi Monica, aliyesaidia kumbadilisha mtazamo na kumuingiza kwenye biashara ya karanga.
Kwanza sipendi kumwona mtu anaombaomba, kwana kama vile ni aibu fulani kuombaomba. Ndio maana nilikuwa namwambia madam, mimi nipo, wewe kaa kwanza upate nguvu, tutafanya tu kazi yoyote.
Jibu likaja, nitafute pesa niombe kwa yeyote yule, nianze mtaji wa kufanya ni wa kuuza karanga na yoyo. Sasa nikawa maarufu kwa namna hiyo. Ule umaarufu wangu ukapelekea jamii ambayo ilikuwa inanizunguka na nifahamu inapata huduma kwangu kuja kuweka oda za viatu, niwatengenezee viatu vipya. Maskini mimi sijui, kwa sababu mpaka siku napata ajali nilikuwa najua kwamba viatu vinatengenezwa kutoka Ulaya. Ndani ya wiki nimeshafanya upelelezi ni wapi ambako wanatengeneza viatu na wanatengenezaje, wanatumia malighafi gani, wanatumia vitendea kazi gani, na utaalamu wanaupata wapi.
Sasa ni kama nuru kwa uso uliogubikwa na kiza. George na mkewe Monica ni mafundi na ni waajiri kwenye karakana yao hii ya kutengeneza viatu vya kisasa.
Huyu ni mlemavu, si, mimi si mlemavu, lakini ananisaidia. Tunapata maslahi yetu tulivyokubaliana, ukifanya unapewa chako.
Nimesomesha watoto wangu na wameshamaliza. Mwezi wa kwanza huu mwishoni ninajenga karakana. Mwezi wa pili mtakuta watu mule wengine wanazalisha, wengine wanajifunza.
Kwa siku hupata wateja kati ya 15 hadi 20.
Kikai nimefika hapa kwenye ofisi yake nikiwa nashughulikia kiatu changu.
Ninapopeleka watoto wangu shule lazima nije hapa, viatu vyao kwanza ni bora.
Japokuwa vina gharama lakini vinadumu muda mrefu.
Lakini changamoto kadhaa zinatajwa kwa kikwazo kwa walemavu wengi. Mojawapo ni sera na baadhi ya masharti kwa mikopo ya mitaji.
Ukivitazama viatu hivi ni kama vimetengenezwa nje ya nchi, lakini la hasha. Kiatu hiki kimetengenezwa hapa hapa Tanzania, tena na mtu mwenye ulemavu. Kumbe inawezekana mlemavu akatimiza ndoto zake za mafanikio bila kikwazo chochote. Kutoka hapa katika mtaa wa Makoroboi katikati ya jiji la Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Hongera sana.
Tena Ulaya.
Ah, viatu vizuri kabisa vile.
Viatu vizuri sana.
Yeah, nilikuwa nampa hongera sana George. Naam, tumalize namna hii. Kuna masihara mengine huwa hayafai au utani mwingine huwa haufai, na masihara kama hayo yanaweza kusababisha mtu kuumia au hata kufa. Hebu angalia hii. Kwa kuwa hakuna reli, njia ya treni, alidhani ni gari.
Linakuja.
Sasa ile nguvu kubwa alotumia inaweza kusababisha kifo.
Katika wale kama angeweza kufa yule angefariki. Nani mwenye makosa?
Huyu alipuliza ile pepe.
Ile kitete.
Haya, tukamilishe basi taarifa ya habari kwa muktasari.
Tarehe 21 atakuja.
Ninayo nia ya kuitikia wito huo.
Spika Ndugai asisitiza CAG kufika mbele ya kamati, mwenyewe asema ataitikia wito.
Mwenyekiti alipoanza kufanya kazi yake na kamati ikapitiliza kile kiwango.
Wananchi waamua kulinda hifadhi kuwazuia viongozi kuvuna magogo mkoani Geita.
Maoni ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa yaendelea kukusanywa Dodoma.
Na idadi ya waliokufa kwenye shambulio la kigaidi nchini Kenya wafikia 21.
Taarifa.
Taarifa yetu ya habari Azam News kwa leo ndiyo inakamilika hapo. Tunafurahi sana kwamba umekuwa nasi na tutafurahi zaidi ukiwa nasi tena kesho panapo majaliwa katika taarifa ya habari nyingine. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Hashim Ibwe anakuja na mshike mshike viwanjani. Usikose Sultani saa 4. Sultani amebadilika, amekuwa mkali. Hurem anashindwa kumsogelea. Alamsiki.